Tunaadhimisha masifu ya kwanza ya Dominika ya 25 ya mwaka C wa Kanisa. Katika adhimisho hili tukiwa na dhamira kuu ya kumshukuru Mungu pamoja na Mhashamu Askofu Mkuu Mstaafu Paulo Ruzoka anayemshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya wito wa upadre anapoadhimisha jubilei ya miaka 50. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu pamoja naye na kuendelea kumwombea afya njema ya roho na mwili ili aendelee kulitumikia kanisa, akiendelea kudumisha imani na kuitetea imani hiyo. Neno la Mungu jioni hii ambalo limetoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi anatuonesha anapohitimisha mafundisho yake kwa Warumi, mafundisho ambayo yalijikita kuelezea wokovu unaopatikana kwa njia ya Kristo kwa ajili ya Wayahudi na hata wasio Wayahudi. Fundisho ambalo Paulo amekuwa akilitoa halikuwa rahisi. Halikuwa rahisi kueleweka kwa sababu misingi iliyokuwa imezoeleka katika mapokeo ni kana kwamba haikuwa rahisi kuwa wokovu ni wa watu wote. Paulo lakini hata yeye mwenyewe katika kulieleza kwa ufasaha wa kutosha haikuwa rahisi sana. Hata hivyo, anapohitimisha mafundisho na waraka wake kwa Warumi, anakiri pamoja na jitihada zake kufafanua fundisho hilo, bado ufahamu wa wanadamu na wafuasi inafikia wakati ambapo unakwama, na hasa kuweza kuyapambanua ipasavyo mawazo na makusudi ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi wanadamu. Maarifa ya Mungu ni makuu mno. Hukumu zake hazichunguziki na wala njia zake hazieleweki. Kwa maneno hayo, Paulo anakiri ufinyu au upungufu wa ufahamu wa kibinadamu mbele ya mafumbo yale ya kimungu ambayo yanaweza kueleweka vizuri kutokana na neema ya Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu mafumbo ya kimungu mtu hapaswi kuyaendea kwa kutanguliza maarifa pekee au kwa kutafuta hoja kwa vipimo vya elimu zetu sisi wanadamu. Tunapaswa kuomba neema ya Mungu, tunapaswa kuomba tuimarishwe katika imani ili hayo mafumbo ya kimungu pamoja na akili na ufahamu mtu aweze kujishusha na aendelee kuwa na kuipokea imani inayotoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni kwa njia ya imani inayoweza kufika pale ambapo akili na ufahamu wa kibinadamu hauwezi kufika. Tena ni imani inayoweza kuiangazia akili Kupata hoja ya kuyapokea. Kumbe imani na ufahamu vinapaswa viende kwa pamoja. Tunapotafakari kuhusu umuhimu huo na kuona umuhimu huo wa imani, tupo katika maadhimisho ya Jubilei ya imani yetu miaka 2025. Tunapaswa na tunaalikwa kumshukuru Mungu pia tunapoadhimisha jubilei hiyo ya kanisa, pamoja na zawadi ambazo zinaendana na imani hiyo sisi tuliyopewa, na kwa namna ya pekee zawadi ya wito, na kwa muktadha huu kwa jioni hii wito wa upadre aliyomjalia Mhashamu Askofu Mkuu Mstaafu Paulo Ruzoka, kwani utume aliyomjalia kwa miaka 50 ya utumishi wake haikupita kwa nguvu zake, bali kwa neema ya Mungu, kwa msaada wa Mungu na kwa kumtegemea na kuitegemea hekima hiyo kutoka juu ambayo imemsindikiza daima katika maisha yake yote kwa miaka hiyo 50. Ameyaadhimisha mafumbo makuu ya kimungu kwa kupitia imani aliyojaliwa na Mungu. Tuendelee kumwombea ili aendelee kusimama imara katika imani na aendelee kuvipiga vita vilivyo vizuri akiwa hujaji katika matumaini, akiendelea kuamini kwamba mapenzi ya Mungu hayana mipaka. Ni kwa mapenzi hayo ya Mungu yamemsindikiza kwa miaka yote hiyo, akaweza kulitumikia kanisa na hatimaye anamshukuru Mungu na anatualika sote tumshukuru Mungu pamoja naye kwa zawadi hiyo kubwa aliyomjalia katika maisha yake. Hongera sana Baba Askofu Mkuu Mstaafu, tunakupenda, tunakuombea afya njema ya roho na mwili unapoendelea kuilinda, kuiishi, kuifundisha na kuitetea imani. Tumuombe Mwenyezi Mungu ili jubilei hii ya miaka 50 ikiwa ndani ya maadhimisho ya jubilei hii kubwa ya kanisa miaka 2025 izae matunda kwetu sote tunaoendelea kutembea kama mahujaji katika matumaini. Tusikate tamaa katika magumu, tusichoke pale ambapo hatuelewi wazo la Mungu kwetu, bali daima tujiweke mikononi mwake. Jubilei 2025